As we pray,
Inua tu mikono yako juu tunapoomba.
I declare in the name of Jesus
Ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo
that may the Lord God of Israel
ya kwamba wacha Bwana Mungu wa Israeli afanyike kuwa Mungu wako wewe.
be your God. I declare right now, may the mercies of God
Ninatangaza sasa hivi ya kwamba rehema za Bwana
be upon each one of us.
zikashuke juu ya kila mmoja wetu.
I declare right now,
Ninatangaza sasa hivi,
may the Lord free us
wacha Bwana akatufungue
from every bondage
kutoka katika kila kifungo
in the name of Jesus.
kwa jina la Yesu Kristo.
I declare right now,
Ninatangaza sasa hivi
may every power of sin
ya kwamba kila nguvu za dhambi zikavunjike kwa jina la Yesu Kristo.
be broken in the name of Jesus. Thank you.
Asante.
As we live here on earth,
Tunapoishi ulimwenguni,
this is reality.
ukweli ni kwamba maisha ni kabisa ni ya kweli,
That one day
lakini siku moja
we shall leave this world.
sisi zote tutaondoka tuache huu ulimwengu,
We will die.
huenda tukafa pia.
If Jesus delays to come,
Ikiwa Yesu atakuja kabla muda hujafika,
we shall die.
ukweli ni kwamba lazima sisi zote tufe.
And our spirits will not die.
Na lakini nafsi zetu sisi hazitakufa, mioyo yetu haitakufa.
Mioyo. It will go back to God.
Mioyo itamwendea Mungu tena.
And the Bible says in Hebrews
Na Biblia inasema hivi katika kitabu cha Waebrania
that we shall face the judgment.
ya kwamba sisi zote tutaenda mbele ya kiti cha hukumu cha Bwana,
And our spirit shall be judged by God.
na mioyo yetu itahukumiwa na Mungu.
Some will be charged to enter eternal life.
Wengine watahukumiwa kuingia katika maisha ya milele,
Others will be charged, directed to enter the hell.
na wengine watahukumiwa wakaambiwa nendeni kwa moto uwakao.
The decision
Uamuzi
we will not make when we were up there.
hatutafanya wakati tutafika mbinguni.
This is the time for you and me to make a public declaration
Huu ndio wakati kwako wewe na mimi pia kufanya uamuzi ambao ni wa wazi mbele ya watu,
that I want to relate with my God.
ya kwamba mimi nataka kuweka uhusiano wangu na Mungu.
I have served the devil, and right now, enough is enough.
Nimetumikia shetani na sasa hivi imetosha na imetosha.
The rest of my life, I want to walk with God.
Maisha yangu yaliyosalia nataka nitembee na Mungu.
I don't care what people will say.
Sijali mimi kila ambacho watu watasimama waseme, lakini mimi nataka kutembea na Mungu.
Better walk with God. Better you walk with God
Ni vizuri wewe utembee na Mungu
than walking with millions of sinners.
badala ya kutembea na mamilioni ya watu ambao ni wenye dhambi.
Come on. I say this.
Nasema maneno haya,
Better you walk with God
ni vyema utembee na Mungu
than having a great follower.
kuwa badala ya kuwa mtu ambaye unafuata,
Followers of sinners.
yaani kuwa mtu ambaye unafuatana na dhambi.
Better you relate with God,
Afadhali ushirikiane na Mungu, kwa sababu Mungu ni mtakatifu, badala ya kushirikiana
because God is holy, than relating with an MP who is a sinner.
na mtu ambaye ni mwenye dhambi.
No, rather you relate with God
Hapana, ni vizuri wewe ushirikiane na Mungu ambaye ni mtakatifu
who is holy than relating with a member of parliament who is a sinner.
badala ya kushirikiana na mtu mwenye anafanya bungeni lakini yeye ni mwenye dhambi.
Hafanyi bungeni, mbunge.
Ni mbunge ambaye ni mwenye dhambi, yeye ataenda kuzimu na pia wewe utamfuata kuzimu.
He will go to hell. You will also go with him. Come on.
Mtu anza kuhusiana na Mungu wewe.
Relate with Jesus. He's real.
Yeye anataka, yeye ni wa kweli, na anataka kuomba na mtu na ndugu ama dada ambaye jioni ya leo anasema, ndugu yangu,
He's real. And I want to pray with a brother or a sister who says, my brother, pray with me.
omba pamoja nami, nataka kumpokea Yesu.
I want to receive the Lord. I will pray.
Nitaomba.
Let's close our eyes.
Hebu funga macho yetu sisi zote.
You said, my brother, pray with me, I receive the Lord.
Uko pale na unasema, ndugu yangu, omba pamoja nami nimpokee Bwana.
Lift your right hand before God.
Inua mkono wako wa kulia mbele za Bwana.
Thank you. Thank you for those hands.
Asante kwa mikono. Inua kabisa, usiogope.
Lift it high.
Unataka kupokea Yesu.
Ukiona mimi ni polisi na sijaokoka,
Ukiona polisi anainua mkono, inua kabisa kama ya ofisa, maana unampenda Yesu.
inua hivi kama ya huyu ofisa. Kwa maana unampenda Yesu.
Wewe.
Hii kazi mimi nafanya, hakuna askari mwenye dhambi anaweza fanya.
This work we are doing here. Hakuna, hakuna.
Na mimi sijali. Na wewe unamhitaji Yesu, inua mkono hivi.
Inua mkono.
Nataka kukuombea.
Nataka kuomba na wewe.
Kwa sababu umeuinua hivi. Inua hivi kabisa.
Inua.
Wale wanataka kumpokea Yesu.
Wale wanataka kuokoka leo.
Usirudishe chini, inua kabisa.
Usirudishe chini mkono, inua mkono wako juu.
Hata usiulize mtu.
Usiulize mtu, usiangalie.
Mara ngapi gari imeanguka, wengine wakakufa, wengine wakapona.
Aha. Yeah.
Kama unataka kumpokea Yesu, usimuulize mtu. Kila mtu atakufa kifo chake. Inua mkono. Mimi nataka kukuombea popote ulipo.
Amen.
Thank you.
Asante.
Come here.
Njoo, njoo hapa mbele, usiogope. Songa mbele, wanataka kuokoka.
Come here.
Njoo hapa mbele.
Those who have lifted hands, come.
Hebu tuwapigie makofi wanapokuja tafadhali.
Come, I want to pray.
Njoo, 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 tunataka kuomba.
Thank you, Father.
Asante Bwana.
In the name of Jesus Christ, we pray the Lord receive these dear ones.
Katika jina la Yesu Kristo tunaomba kwamba Bwana wapokee hawa wapenzi.
Forgive their sins.
Bwana umsamehe dhambi zao.
Receive them in the kingdom.
Wapokee kwa ufalme.
Make them sons and daughters in the kingdom.
Wafanye wana na mabinti katika ufalme.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
As they receive you,
Wanapokupokea wewe, hawatarudi nyuma tena.
they will not backslide. In Jesus' mighty name.
Katika jina la Yesu Kristo.
Thank you.
Asante.
Nataka muombe iliombe nyuma yako.
Mrudie maombi haya nyuma yetu.
Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Niokoe. Nisamehe dhambi. Jina langu liandike kwa kitabu cha uzima. Unijaze Roho Mtakatifu nikutumikie. Kwa Yesu Kristo nimeomba. Amen.
Amen.
You are born again.
Tayari umeokoka wewe.
I want to hand over you people
Nataka tu nyinyi mkiwa hivi, usisonge nyuma ndugu yangu.
to my brother,
Ni wapeane kwa ndugu yangu
my pastor,
na ambaye ni askofu na
Pastor John.
mchungaji.
Just follow him and greet him behind there.
Mumfuate tu mwende pale kando aongee na nyinyi.
Maybe you have a need.
Na kwa hapa na
Asante mchungaji. Maybe you have a need.
unahitaji, unataka tukuombee.
You want us to pray with you.
Unataka uombewe wewe.
Come here, I want to pray.
Njoo hapa tukuombee.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
God, thank you.
Mungu asante.
This man has a need.
Huyu mtu anahitaji.
He believes in you.
Anakuamini wewe.
And I pray, may the power from heaven come.
Na ninaomba wacha nguvu zikatoke juu zikashuke.
May the anointing which breaks every yoke of the enemy come down and rest upon them.
Upako ambao unavunja kila nira ya ibilisi ukashuke ukakae juu yake.
I command those needs to be broken.
Ninaomba sasa hayo mahitaji yakavunjike.
I pray that every need be met.
Naomba kila hitaji likatimilike.
Those who are sick, heal them, Lord.
Wale ambao ni wagonjwa waponye.
You know their needs.
Unajua mahitaji yao.
And I pray, Jehovah, may you stretch forth your hand and touch them.
Na ninaomba Bwana ya kwamba nyosha mkono wako ukawaguze, waguze Bwana.
Touch them, Lord. I pray that bless them.
Ninaomba na kuwabariki.
I pray that set them free.
Naomba kwamba waweke huru.
Jesus, you say, we come to you and you will give us your yoke,
Yesu ukasema hivi, tunakuja kwako wewe na wewe utatupa nira yako ambayo ni nyepesi.
which is light. In the name of Jesus, receive your blessings.
Katika jina la Yesu. Pokea baraka zako wewe.
Receive your blessings.
Pokea baraka zako wewe.
Receive your miracle.
Pokea muujiza wako wewe.
In the name of God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, be free.
Katika jina la Baba na Mwana, Mungu na Mwana na Roho Mtakatifu. Wekwa huru.
Be free.
Wekwa huru.
I pray that the anointing which was upon Jesus come upon you now.
Ninaomba ya kwamba upako ambao ulikuwa juu ya Yesu ukaje juu yako wewe sasa.
In the name of the Lord, I pray that may God touch you.
Katika jina la Yesu. Ninaomba kwamba Mungu akakuguze.
I pray that may God touch you.
Naomba Mungu akuguze wewe.
I pray that may God touch you.
Naomba Mungu akuguze.
May all your needs be met.
Wacha mahitaji yako yote yatimilike katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I rebuke the devil.
Ninamkemea shetani.
Every tormenting spirits, I bind them.
Kila roho ya kutesa tunaivunja guza katika jina la Yesu.
Touch. In the name of Jesus Christ.
Makutana Kila pepo ninaliamuru sasa uachilia katika jina la Yesu.
Every demon, I command it now. Loose. In the name of Jesus. Every tormenting spirit, we bind it.
Kila roho ya kutesa tunalivunja katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. And I pray that Heavenly Father set that woman free.
Na ninaomba Mungu aliye juu, weka huyu mwanadada huru.
I pray, may the power from above just come and touch her.
Ninaomba wacha nguvu zitokazo juu zikaje Wacha Bwana akakuweke huru.
May the Lord set you free. Every tormenting spirit, come out.
Kila roho ya kutesa Ondoka katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. May the power of God, may the power of God, may the power of may the power of God, may the power of God rest upon you.
Wacha nguvu za Bwana. Wacha nguvu za Bwana. Wacha nguvu za Bwana. Wacha nguvu za Bwana. Wacha nguvu za Bwana zikakae juu yako na upako ukaweke maisha yako huru, ikakuweke huru, ikakuweke huru katika jina la Yesu.
May the anointing set your mind free, your heart free, set you free in the name of Jesus. Be free, be free, be free, be free, be free, be free.
Wekwa huru. Makozele Baba, wekwa huru, wekwa huru, wekwa huru, wekwa huru.
We are in a service.
Wewe tuko katika ibada.
Na mahali mimi nahubiri hata fimbo na kuanga nayo. Where I preach, I don't entertain nonsense.
Mahali anahubiri hapendi mzaa hata kidogo.
Because where I preach, you can either receive blessings or curse.
Kwa sababu mahali ninahubiri unaweza ukapokea tu baraka na pia laana mara moja.
When we are in prayers, everybody focus on God.
Wakati tunaomba, kila mtu elekeza mawazo yako kwa Mungu.
You don't need to focus on others.
Uhitaji kuweka mawazo yako kwa watu.
Father, we ask you
Bwana, tunakuuliza kubariki Juja.
to bless Juja. Father, we ask you to revive the city of Juja.
Baba, tunakuuliza kuleta ufufio katika mji wa Juja.
Father, we ask you
Bwana, tunakuuliza
to loose men and women
kuachilia wake na waume
from the bondage of drunkenness,
kutoka katika kifungo cha ulevi,
from the bondage of immorality.
kutoka katika kifungo cha ukahaba.
The Spirit of God cries,
Wacha Roho wa Bwana analia
Juja, Juja, Juja.
akisema Juja, Juja, Juja.
It is your time to repent.
Ni wakati wako wewe kutubu.
It is your time to come out of darkness.
Ni wakati wako kuondoka katika giza.
Mighty God,
Mungu mwenye nguvu,
God of heaven and earth,
Mungu wa mbingu na nchi,
you created us, Lord.
ulituumba sisi Bwana.
Father, Lord, I cover each one of us
Baba, funika kila mmoja wetu na damu ya Yesu Kristo,
with the blood of Jesus, that we shall never be the same again.
ya kwamba maisha yetu yatasalia jinsi yalivyo tena.
You are here,
Uko hapa
and one of your family members is seriously sick.
na mmoja wa jamii yenyu ni mgonjwa sana tunavyozungumza, ni mgonjwa kabisa kabisa.
Seriously sick. God wants to heal him.
Na Mungu anasema anataka kumponya.
Just come here.
Njoo hapa kando.
One of your family members is seriously sick.
Mmoja katika familia yenyu ni mgonjwa sana, ni mgonjwa zaidi.
Seriously sick. Thank you.
Asante.
I just want to pray with you.
Nataka niombe na nyinyi.
The Lord is healing them.
Mungu anawaponya.
You are
Akisema
maneno yo
lako lipone,
waimbaji,
wewe ni Bwana mponyaji, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana
waimbaji, tena wa kitambo. Oh,
uniponyaye, wewe ni Bwana
wewe ni Bwana.
mponyaji.
Kwanza mwinue mikono mbele za Bwana. Nahitaji ushers hapa anisaidia hao watu. Niwaambie wainuke mikono mbele za Bwana. Kila mmoja inua mikono. Pastor Muma, just pray for them. Ombe, just pray, just pray, just pray. Just pray, just pray.
Wewe ni Bwana
Father, in the name of the Lord, we pray and may the healing reach one of your family. In the name of Jesus Christ, may your family member be healed. Touch, touch. I pray that the power and anointing
Mtu ainue mikono yake sasa.
Where the presence of God is flowing,
Mahali ambapo uwepo wa Bwana unatiririka,
demons have no power to dominate.
mapepo hayana nguvu tena za kuchukua nafasi.
Men and women who are possessed,
Wake na wanaume ambao wamepagawa na mapepo,
it is now time to be set free.
ni wakati wako wa kuwekwa huru na Yesu Kristo.
Lord Jesus, we now command demons and devils.
Sasa tunaamuru mapepo ndani ya huyu mwanamke, kila mapepo yakaondoke, yakaondoke, yakaondoke.
Every demon, come out, come out, come out, Demons, demons, come out, in Jesus' name.
Mapepo, mapepo, ondoka katika jina la Yesu.
Every devil, every devil, every devil, I command you in the mighty name of Jesus, come out of this woman.
Kila pepo, kila mapepo, kila mapepo, tunakuamuru katika jina la Yesu Kristo, ondoka ndani ya huyu mwanamke, wekwa huru kwa jina la Yesu Kristo.
Be free in Jesus' name. Be free.
Wekwa huru sasa.
May your heart be free.
Wacha moyo wako ufanyike huru,
May your minds be free.
mawazo yako yawekwe huru,
May your body be free.
mwili wako pia ukawekwe huru.
We receive you in the kingdom of God.
Tunakupokea tena katika ufalme wa Bwana.
We receive you in the kingdom of God,
Tunakupokea wewe katika ufalme wa Bwana, mahali ambapo Musa ameketi, mahali ambapo manabii wameketi, mahali ambapo wanafunzi pia wameketi, mahali ambapo malaika watakatifu wapo.
where Moses is seated, where the prophet are seated, where the disciples are seated, where the holy angels are ministering. Father, we ask you from today, assign holy angels
Baba, tunakuuliza kuanzia leo, na waacha sasa ukawapee kazi malaika watakatifu
to guard this woman.
wakamlinde huyu mwanamke,
Fill her with the Holy Spirit.
jaze na Roho Mtakatifu
In Jesus' name.
kwa jina la Yesu Kristo.
Free.
Ndiyo.
Thank you. Thank you.
Ni wewe Bwana, ni wewe.
Thank you.
Pastor njoo. Ni wewe,
Yes, Lord.
ni wewe, wewe Bwana.
John, just take over.
Oh, ni wewe tunaimba, ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe Bwana.
Bwana. Wacha tufunge na maombi. Father, in the name of Jesus, we give you the glory, all the honor, adoration. Thank you, Father, this being the first day. Lord, we say thank you for your presence. Thank you for your word. Thank you for the worships. Thank you, Father, for gathering your people. Lord Jesus, we give you the honor. Thank you for the souls who surrender their life to you, Jesus, today. Father, we say thank you for the three souls that have decided to follow you, Jesus. Father, we say thank you. Thank you for the healings. Thank you for deliverances. Father, we receive all the glory. We thank you, even Father, for your servant, Ben Makoha. Father, we thank you for using him for your own glory. Father, receive all the praise. We pray, even Father, even tomorrow, we ask you to see greater measures of glory, of your power in this crusade. In the name of Jesus Christ. Father, receive all the glory. In Jesus Christ's name we are prayed.
Amen.
Na wasihi kesho muite wagonjwa wakuje, wataombewa mahali hapa.
Yesu
Uite kila mtu ambaye
mchungaji wangu.
waambie jina la
Amen. Yesu.